Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia hii, wanadamu wote na wakutukuze. Kutoka misho ya nchi, kila mwenye pumzi na kusifu wewe. Na pande zote za dunia hii, wanadamu wote na wakutukuze. Oh, maana ndiwe Bwana, kimbilio, tumaini. Oh, maana ndiwe Bwana, kimbilio, tegemeo. Oh, wewe ndiwe Bwana, kimbilio, tumaini. Oh, maana ndiwe Bwana, kimbilio.
Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Sante Baba yangu wa mbinguni, Baba wa mianga, Mungu mwenye nguvu, Mungu uliyejaa rehema na neema, wewe Mungu ambaye unatupenda kwa upendo usiokuwa na kikomo, nakushukuru sana kwa sababu ya Jumanne hii njema ambayo Baba umenipa neema ya kusema neno lako Mungu pamoja na msikilizaji wangu huyu. Baba, ninaomba neema yako Mungu ikazidi sana tunapoenda kupokea ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya utukufu wako. Sema nasi Mungu, watoto wako tuko tayari kusikia kutoka kwako. Watoto wako tuko tayari kusikia kutoka mbinguni. Watoto wako tuko tayari Baba kusikia kutoka kwenye kiti chako cha enzi katika siku njema ya Jumanne hii ya leo, maana wewe ni Mungu ambaye una kusudi pamoja nasi. Unatamani kuzungumza nasi kila siku, unatamani kudhihirisha kusudi lako kila wakati. Baba yangu, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu yetu sasa tunapoenda kusikia na kupokea ujumbe huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya neema hii ya kipekee kabisa ambayo Mungu umetupa kusikia ujumbe wako kila siku. Nami ninaamini ya kwamba mapenzi yako Mungu yataenda kutimizwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa muhudumie kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu siku ya leo tena katika Jumanne hii njema ambayo Mungu ameendelea kutupa neema ya kusikia ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameendelea kuachilia ndani ya mioyo yetu. Na mimi nina ujumbe huu tunapoendelea kukumbuka. Unajua bado Pasaka bado ipo inaendelea, tunaendelea kutembea katika ule upako wa nguvu ya ufufuo wa Kristo. Na ninataka nizungumze maneno haya ambayo ni vizuri tu kayaelewa ya kwamba kuna neema ambayo Mungu ameachilia juu ya wote ambao wanaliamini jina la Yesu. Marko sura 16 mstari wa 14 mpaka wa 20, nitasoma maneno haya ambayo Mungu ataenda kututia nguvu kwenda kuyatafakari pamoja. Anasema hivi: baadaye Bwana Yesu akaonekana na wale 11 walipokuwa kila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi Zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Mambo matatu ya msingi ambayo ninataka kusema nawe msikilizaji wangu, tunapoendelea kukumbuka habari ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jumanne ya leo nina mambo matatu ya msingi ambayo ninataka kusema nawe. Kristo Yesu alipofufuka, wanafunzi wake walivyokuwa wakipewa taarifa ya kwamba Kristo amefufuka, wako baadhi ya wanafunzi hawakuamini. Hawakuamini. Wengi wao walitaka wajionee kwa macho. Ninampenda sana mtu mmoja anaitwa Mtume Tomaso. Yeye alikuwa wazi kabisa akasema, kwa kweli mimi nisipoona zile alama ambazo aligongomelewa misumari, ile misumari ikatoboa kabisa mikono yake na miguu yake, nisipoona sitaamini kwamba Kristo amefufuka. Kweli Kristo akawatokea akamwambia Tomaso, gusa mikono yangu, gusa mikono yangu. Heri wasioamini. Akasema heri wanaoamini bila kuona. Lakini lilikuwa ni somo zuri ambalo Tomaso alikuwa anatufundisha. Somo zuri sana. Mimi kuna vitu ambavyo huwa ninavipenda kwenye Biblia. Huwa navipenda. Tomaso ni mtu mmoja ambaye ninampenda kwa sababu anadhihirisha kundi fulani la watu ambalo yamkini wengi wetu tunapitia katika mazingira hayo. Kwa kitendo hiki ambacho wanafunzi wa Yesu hawakuwa wakiamini zile habari walizokuwa wakiletewa na wanafunzi wenzao kwamba Kristo amefufuka, kwa sababu alivyomtokea Mariamu na wale wanawake wengine, kama nendeni mkamwambie Petro kwamba nimekwisha kufufuka na watangulia kwenda Galilaya. Lakini bado walivyoendelea kuambia na Petro kuja kushuhudia na nini, bado wengine walikuwa hawaamini. Walikuwa hawaamini. Wako wanafunzi wengine walitembea naye kwa safari maili kadhaa, wanaongea naye, lakini macho yao yalifumbwa. Biblia inasema kwamba macho yao yalikuwa yamefumbwa, macho yao ya rohoni yalikuwa yamefumbwa. Si kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazungumza nao mambo mengi sana mpaka walipofika mahali fulani, walipokaa, walipomkaribisha kwamba ni muda umeenda, kwa nini ni usiku hivi unatembea peke yako? Ni vizuri ukakaa pamoja nasi. Akaingia kwenye ile nyumba waliomshawishi kuingia. Kitendo cha kuumega mkate, ndipo akili zao zilipofumbuliwa kujua kwamba huyu ni Yesu, na Yesu akatoweka hapo hapo. Nachotaka niseme mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, tunaposherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni jambo la muhimu sana kujifunza Mungu kutuongezea imani zetu. Ni muhimu sana msikilizaji wangu unayenisikiliza, ni muhimu mno Mungu atuongezee imani. Swala la imani ni jambo ambalo Yesu alilikemea kila wakati, jinsi ambavyo watu walikuwa hawamwamini Mungu. Walikuwa hawamwamini Mungu, lakini pia walikuwa hawamwamini mwana wa Mungu aliyekuwa ametumwa na Mungu kuja kuokoa ulimwengu huu. Kila wakati Bwana Yesu aliwakemea watu kwa kitendo cha kutokumwamini Mungu. Aliwakemea watu kwa jinsi ambavyo walikuwa hawaamini nguvu ya Mungu inayookoa. Anawakemea kwa jinsi ambavyo walikuwa na upungufu wa imani. Nyakati fulani ilifika mahali wanafunzi wakamfuata Bwana Yesu. Katika Luka sura 17 mstari wa 5, maandiko yanasema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Mimi ninadhani kabisa tunapoendelea kusherehekea sikukuu ya Pasaka, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, nafikiri moja jambo ambalo ni la muhimu sana ni kumwomba Bwana Yesu atuongezee imani, kumwomba Roho Mtakatifu atuongezee imani, kwa jinsi ambavyo tunajiona kabisa tumepungua. Tukijipima kipimo chetu kwenye mizani ya Mungu tunajiona kwamba tumepungua. Ni vizuri sana tukamwambia Mungu, tumwambie Bwana ya kwamba Bwana, tunaomba na sisi tuongezee imani, tuongezee imani. Kila mahali ambapo Kristo alipita alikemea watu kwa sababu ya upungufu wa imani za watu, kwa jinsi ambavyo watu walikuwa hawamwamini Mungu. Ndio maana majira mengine aliwaambia mwaminini Mungu, mwaminini Mungu kwamba anaweza kufanya jambo hili, mwaminini Mungu. Nyakati zingine alipotaka kuwaponya watu aliwauliza, unaamini ya kwamba ninaweza nikafanya hivi? Wale watu waliposema ndio tunaamini, walipokea hapo hapo.
Imani, kumwamini Mungu, kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo, kumwamini Roho Mtakatifu ya kwamba anaweza kufanya jambo lolote, ni ufunguo wa sisi kupokea. Kitendo cha kumwamini Mungu katika utatu wake mtakatifu ni ufunguo wa sisi kupokea kutoka kwenye kiti cha enzi. Ni ufunguo wa sisi kupokea, mpendwa msikilizaji wangu. Ni ufunguo wa sisi kupokea. Kwa hiyo ninakuombea msikilizaji wangu, unapoendelea kumtafuta Mungu, unapoendelea kusherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo, Jumanne hii njema, ninakuomba sana, moja ombi ambalo ninakuomba utembee nalo katika Jumanne hii ya leo, au unapoendelea kusherehekea sikukuu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, moja jambo ambalo ningependa sana uendelee kumwomba Mungu ni kwamba akuongezee imani. Imani ni ufunguo unaotuonyesha kanisa la leo likoje. Ni ufunguo unaomwonyesha Mkristo yukoje. Kwa kadiri ambavyo anamwamini Mungu, kwa kadiri ambavyo anaziamini nguvu za Mungu, ndivyo ambavyo alivyo. Lakini ndivyo pia Mungu anavyojidhihirisha kwake. Imani, tunahitaji imani. Tunahitaji imani kwenye kanisa la leo. Tunahitaji imani katika ulimwengu wa leo tuweze kumwamini Mungu. Na Mungu ametoa neema hiyo. Tuna uwezo wa kumwambia Bwana akatuongezea imani. Tuna uwezo wa kumwomba. Amesema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Oh, hili limekuwa ni sehemu ya ombi langu katika maisha yangu, kumwomba Mungu aniongezee imani. Lakini si tu kumwomba Mungu aniongezee imani, lakini pia kumwomba Mungu anipe karama ya imani. Tumwombe Mungu atuongezee imani zetu, mpendwa msikilizaji wangu, ili tukaweze kutenda mambo makubwa. Maandiko yanasema kwamba iko imani timilifu ya kuweza kuhamisha milima. Tunaweza tukamwomba Mungu akatuongezea imani, tukawa na imani kubwa, imani timilifu. Nimesema mara kadhaa, imani ndogo hutenda mambo madogo, imani kubwa hutenda mambo makubwa. Hakuna mtu mwenye imani ndogo ambaye anaweza akatenda mambo makubwa. Hayupo, hayupo. Ndio maana Bwana Yesu aliwakemea watu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani zenu. Wakati fulani alimponya mtu ambaye alikuwa akisumbuliwa na mapepo mabaya sana. Wanafunzi wake wakamfuata kwa faragha kabisa, wakamwambia, Bwana, kwa nini sisi tumeshindwa kufanya jambo hili? Kwa nini tumeshindwa? Mathayo sura 17 mstari wa 20. Mathayo sura 17 mstari ule, ngoja nianze mstari wa 19. Ukiacha hilo tukio mwanzo, anasema kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Msikilizaji wangu, tunapokuwa na upungufu wa imani hatuwezi tukatenda mambo makubwa. Hatuwezi tukafanya mambo makubwa. Tu imani twetu tukiwa tudogo hatuwezi tukatenda mambo makubwa. Ni lazima imani zetu zikue, ziwe zinakuwa siku kwa siku, ziwe zinakuwa. Na katika kukua, Mkristo yeyote ambaye anataka kukua ni lazima akubali pia kupitia kwenye changamoto, kwa sababu kupitia changamoto ndipo ambapo pia Mungu anatuvusha kutoka imani moja kwenda imani nyingine. Ni bahati mbaya sasa wako watu wengine huwa hawataki kuingia kwenye majaribu, kwenye mitihani, kwenye changamoto. Lakini changamoto huwa zinatukomaza. Tunapopita kwenye moto ndipo ambapo tunaimarishwa, imani zetu zinakuwa. Tukiweza kuvuka salama tunakuwa. Kwa hiyo ni ombi langu Jumanne hii ya leo, tunapoendelea kumtafuta Mungu na kusihi katika jina la Yesu, hebu chukua nafasi ya kumwomba Bwana aimarishe imani yako. Muombe Mungu akuongezee imani, na kuomba muombe Mungu akuongezee imani. Imani ndogo hutenda mambo madogo, imani kubwa hutenda mambo makubwa. Na huu ni utofauti ambao unaweza kuuona kwenye kanisa letu la kwanza na kanisa la leo. Imani na nguvu ya Mungu, vitu pekee ambavyo vinatofautisha kanisa la kwanza na kanisa la leo. Imani na nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio vitu pekee ambavyo vinatofautisha. Kwa sababu ya upungufu wa imani zetu, kwa sababu ya upungufu wa imani za watu, ndio maana unaweza ukaiona hata nguvu ya Mungu ikiwa ndogo ndani yao. Kwa sababu ya upungufu wa imani za watu, ndio maana unaweza ukaona hata udhihirisho wa Mungu katikati yao ni mdogo. Hawaamini katika mambo ambayo yako dhahiri mbele za Mungu, yako dhahiri.
Yako dhahiri. Kama tunaweza kuamini ya kwamba watu wanaweza wakazungumza na miungu yao, kwa nini leo tusiamini ya kwamba Mungu anaweza kazungumza nasi? Upungufu wa imani zetu unatufanya tumwekee Mungu hata mipaka ya kujidhihirisha katikati yetu. Lakini mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza Jumanne ya leo, ninapenda nikusihi utambue hili ya kwamba Mungu aliye hai anatamani kuona imani zetu zinakuwa. Ungana pamoja nami kuendelea kumwomba Mungu ya kwamba aendelee kuongeza imani yako, aendelee kuikuza imani yako siku kwa siku. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu aliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako Mungu juu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amepokea ujumbe huu wa kinabii asubuhi ya leo. Na kuomba Mungu wangu, tuongezee imani. Baba, ninaomba utuongezee imani. Tangu tulipokupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yamkini kabisa wako wenzetu ambao imani zao bado Mungu zimesimama pale pale. Kwa kweli inawezekana walivyopita kwenye changamoto nzito sana za maisha yao, walisimama, wengine wakarudi nyuma, lakini leo Baba wanahitaji kuinuliwa na wewe. Wewe ndiye ambaye unaweza ukatushika mkono. Tujapoanguka mara saba, unaweza ukatushika mkono na kutuinua tena Baba. Naomba baba yangu huyo ambaye alikuwa ameanguka na kurudi nyuma kiimani, Baba, ninaomba neema yako juu yake. Mungu wangu mtakatifu, ninaomba neema yako juu yake, e Bwana. Naomba neema yako Mungu, mshike kwa mkono wako Bwana wa neema. Mshike Mungu kwa mkono wako wa fadhili. Muinue Baba, na kusihi katika jina la Yesu, muinue Bwana wa mabwana. Muinue Mungu, anakuhitaji mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu ambaye unasikia moyoni mwako kwamba unahitaji Mungu akuinue katika imani yako, unahitaji Mungu akuinue, nahitaji kuomba nawe. Nahitaji kuomba nawe ndugu. Mungu akakuinue tena kwa upya. Ulikuwa umeanguka katika dhambi, lakini unasikia kwamba unataka Mungu akakuinue kwa upya. Bwana, naomba ukamsaidia ndugu yangu huyu. Hebu rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nahitaji msaada wako Bwana. Nahitaji neema yako Mungu. Nimesikia neno lako. Naomba Baba unipokee kama jinsi nilivyo, maana nilirudi nyuma, lakini Baba leo niko mikononi mwako. Naomba Mungu nirehemu. Karibu ndani ya moyo wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. E Bwana, safisha dhambi zangu kwa damu yako Yesu. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, nikutumikie Mungu uliye hai kuanzia leo na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu ambaye umeomba ombi hili pamoja nami, kama utakuwa na jambo lolote ungetamani niombe binafsi kabisa pamoja nawe, utawasiliana nami kupitia namba 0758 443873, 0758 443873 au 0786 96 9273, 0786 969273. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, na kutakia baraka za Mungu. Amen.